Asante sana mpenzi mtazamaji ambaye ni mheshimiwa katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema hapa mjini Nairobi, na nimewapesa sana kwa sababu sijaleta kanda kwa njia ya picha, lakini sasa nimerudi. Karibu sana katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa na changanua moja kwa moja. Naomba tukaweze kunifuatilia kwa sababu hii kanda naileta chini ya dakika 10. Ningependa kujua unatazama hii kanda ukiwa eneo lipi, utaniandikia katika sehemu ya maoni. Ikiwa ni Kenya utanifahamisha ni kaunti ipi, ukiwa mataifa mengine na pia nashukuru unaweza kutufahamisha unatazama hii kanda kutoka taifa lipi, ili kujua watazamaji wetu wanatutazama wakiwa maeneo gani. Siasa imeanza kuchemuka katika taifa letu la Kenya. Wimbi la kisiasa limeshika kasi baada ya aliyekuwa waziri katika Wizara ya Usalama wa Ndani Daktari Fred Matiang'i kurejea na kutua katika uwanja wa JKIA Nairobi. Sasa Dr. Fred Matiang'i ameweza kuvamiwa vikali, na katika kanda hii nitakueleza baada ya Fred Matiang'i kuwasili katika taifa letu la Kenya ni kivipi amevamiwa na sababu ni zipi. Hayo ndiyo tunaenda kuchanganua katika kanda hii. Kabla kuna kanda naomba kuiweka hewani, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja, lakini naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Naomba ikiwa unatazama kanda hii, naomba ukaweze kutukabidhi a like, ukipenda a thumbs up, na ikiwa wewe ni mgeni na hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, kuna kitufe hapa chini kimeandikwa subscribe. Unapotazama ikiwa umeandikiwa subscribe inamaanisha hauja subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribe. Tutakadiwa kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, ndio utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha wakati tunaweka kanda mpya katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Lakini katika kitufe hicho ikiwa umeandikiwa subscribed, wewe hauna nia ya kubonyeza kwa sababu you are already subscribed. Asanteni sana, na sambaza hii kanda kwa moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook. Without wasting your time, let's get back to today's analysis. Aliyekuwa waziri katika Wizara ya Usalama wa Ndani katika serikali iliyopita ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Dr. Fred Matiang'i aliweza kutua Kenya siku ya Alhamisi usiku. Sasa baada ya kufika katika taifa letu la Kenya, ameweza kushambuliwa kisiasa na kuvamiwa vikali. Seneta wa kaunti ya Nandi Samson Cherargei ameweza kumvamia Dr. Fred Matiang'i kwa kudai kwamba Matiang'i na aliyekuwa rais wa nne Uhuru Kenyatta waliiba pesa ambazo sasa wanataka kuzitumia kuwania kiti cha urais katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027. Na pia ameweza kudai Uhuru Kenyatta aliweza kuharibu uchumi katika taifa letu la Kenya. Na ameweza kudai kwamba wakati Matiang'i alipokuwa katika uongozi, anadai kwamba wengi walikuwa wanapatikana katika River Yala, watu wengi waliweza kuuawa. Tusikize vile anadai yeye mwenyewe. Nikirudi nitakuwa nachanganua matamshi hayo.
Kabla Matiang'i hajakuja kuomba rais, lazima atuambie akiwa waziri wa Interior Ministry, mbona miili ya vijana wetu walikuwa wanapatikana River Yala? Mbona miili ya vijana walikuwa wanapatikana Tsavo? Mbona vijana walikuwa wanauawa hapo DCI container? Hata nimeona wameenda kudanganya Matiang'i. Matiang'i anataka kutumia ile pesa akina Uhuru waliiba, hatukuomba kiti ya rais. Hii shida tuko naye Kenya hii. Na nataka niseme nikiwa nyumbani hapa Nandi, ile uchumi mbaya iko Kenya hii ni kwa sababu Uhuru Kenyatta aliharibu uchumi wa Kenya hii. Hiyo pesa wameiba, wanataka kuja kupatia Matiang'i aombe urais.
Now, umesikiza vile Samson Cherargei anadai yeye mwenyewe. Now, I want to put this into perspective so that we can understand the sentiments of Nandi Senator Samson Cherargei. Matamshi haya yanamaanisha nini? Point number 1, uoga wa kisiasa.
Uwepo wa Daktari Matiang'i katika kinyang'anyiro cha kutafuta urais katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027 ni tisho kubwa, haswa kwa wale ambao wanawania kiti cha urais katika uchaguzi huo. Sasa anapozungumza akidai kwamba waliweza kuiba hela nyingi wakiwa ama kwa ushirikiano na aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta, swali ambalo tunajiuliza, mbona haya yote hayajashuhudiwa? Hakuna yule ambaye amezungumza tangu serikali ya Kenya Kwanza ichukue uongozi tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2022, wakati uchaguzi uliweza kuandaliwa humu nchini. Mbona wakati Dr. Fred Matiang'i amewasili katika taifa letu la Kenya, haya yote yameanza kujibuka? Ishara tosha kwamba kuna uoga wa kisiasa. Point number 2. Matamshi haya yanamaanisha nini? Kumchafulia jina Dr. Fred Matiang'i, yaani ili apakwe matope, ili maybe akufe moyo kuwania kiti cha urais. Na kwa kusema ukweli halisi wa mambo, Dr. Fred Matiang'i had no interest vying for presidency in this Republic of Kenya. Yeye hakuwa na nia ya kuwania kiti cha urais. Lakini wakati maandamano ya Gen Z yaliweza kushuhudiwa katika taifa letu la Kenya mwaka jana, ndio vijana hawa wa Gen Z na baadhi ya Wakenya wengine wakadai Dr. Fred Matiang'i kurejea nchini ili kuwania kiti cha urais kulingana na vijana wa Gen Z kama njia moja ya kufikisha mwisho mambo ya ufisadi, kwa sababu ile rekodi Dr. Fred Matiang'i alikuwa nayo wakati alikuwa waziri inaonekana akaleta mabadiliko wakati alikuwa waziri katika Wizara ya Usalama wa Ndani, akaleta mabadiliko wakati alikuwa waziri wa Wizara ya Elimu. Yaani mitihani ya kitaifa Standard 8 and Form 4, mitihani inapofanywa majibu yanatangazwa hata kabla ya Krismasi. Kuna mabadiliko makubwa tuliweza kushuhudia. Sasa hivi unapopita ukiona gari yellow likipita, fikira zako zinakudirect ni gari la shule. Mabadiliko ambayo yaliweza kuletwa na Dr. Fred Matiang'i na wakati alikuwa katika Wizara ya Usalama wa Ndani. Muliona kile ambacho kiliweza kuonekana katika taifa letu la Kenya, mambo ya cattle rustling, wizi wa ng'ombe katika mipaka tofauti humu nchini iliweza, ama wizi huo uliweza kufikishwa mwisho. Sasa track record ya Matiang'i ndiyo iliweza kusababisha Wakenya kumudai kurejea humu nchini ili kuleta mabadiliko. Yeye hakuwa na nia ya kuwania kiti cha urais, kwa sababu ninaposikiza na kufuatilia matamshi ya seneta huyu kidogo ni kumchafulia jina Dr. Fred Matiang'i, na kuzungumza hivyo haimaanishi mimi namuunga mkono Dr. Fred Matiang'i because I must be non-partisan wakati nawafahamisha haya yote, lakini lisemwalo lipo kama halipo laja. Kama uoga upo kwamba Dr. Fred Matiang'i atashinda, huenda atashinda. You never know. Let's wait and see. What do you think? Matamshi ya Cherargei, kuna ukweli kwa matamshi hayo? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, na kuomba kiheshima na kunyenyekevu ukaweze kusubscribe na sambaza hii kanda kwa umoja mabili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine kwa Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana, nashukuru. Barikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Let's meet in the next video. Bye bye.